Hello Tanzania, jina langu ni Jacqueline Gochans. Mnaangalia Mkoi TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel Mkoi TV number 1 Tanzania.
Mkoi TV.
Asante, mimi naitwa Salma Huseni, ni mzaliwa wa Mbezi, nimezaliwa Mbezi kwa Yusufu, nimekulia Mbezi. Mimi ni mama mpambanaji, niko naishi na mume wangu na nimezaa naye watoto wawili. Mume wangu anaitwa Emmanuel Romano Sindale, amezaliwa Iringa, amekulia Iringa, huku mjini amekuja kutafuta. Sababu ya mimi kufika hapa, ndugu mwandishi, ni kutokana na matatizo aliyokuwa naye mume wangu. Mume wangu anaumwa kama unavyomuona, ni amepoteza kumbukumbu, yaani hajitambui mpaka sasa hivi. Ndio sababu ambayo iliyenileta hapa. Anaumwa, lakini tatizo alilokuwa nalo kubwa ni sehemu ya kichwa. Sababu ya kuumwa kwake mume wangu, alipotea ndani ya mwezi. Alipotea mwezi wa 4, akarudi mwezi wa 5. Sababu ya kupotea, labda nianze kuelezea kilichotokea kuhusu matatizo ya mume wangu. Ila kwanza nieleze namna nilivyokutana na huyu mume wangu. Mume wangu nilikutana naye Mbezi nikiwa katika mihangaiko yangu ya kibiashara. Mimi ni mama mjasiriamali mdogo na yeye ni mfanyakazi, ni fundi mjenzi. Kwa hiyo katika mihangaiko yangu ya biashara ndo nilivyokutana na mume wangu. Na katika kipindi hicho chote tulichokutana nacho, Mungu ametujalia tumepata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo kwa sasa hivi mume wangu ni anaumwa, ambaye hana uwezo wa kusema anaweza kusapoti chochote. Nataka kuelezea kilichotokea kwa mume wangu mpaka kupata huu ugonjwa au hii shida aliyekuwa naye. Mume wangu siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 4 aliondoka nyumbani akiwa anaenda kwenye majukumu yake. Aliniambia kwa kwamba kuna kazi anaenda kufanya kazi mjini na yuko kwenye ofisi ambayo iko Kariakoo, lakini ni kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo alivyoondoka tuliwasiliana na mume wangu mpaka saa 3:30 usiku. Akaniambia kwa kwamba nimeshamaliza kazi zangu narudi. Ilivyofika saa 4 ya usiku nikampigia simu mume wangu nikamuuliza uko wapi, akaniambia kwa kwamba yuko Magomeni anarudi. Tokea hapo sikupata tena mawasiliano na mume wangu. Nimekaa nikaanza kutafuta kwenda sehemu husika kama polisi, mahospitalini kumtafuta mume wangu, lakini sikuweza kumpata. Na wakawa wananiambia kuwa hawana taarifa zake. Imeenda imefika siku ya siku tarehe 5 ya mwezi wa 6 mume wangu alirudishwa nyumbani, mimi nikiwa nimepumzika, nimeshazunguka, maana kawaida asubuhi napita naulizia ulizia narudi kulala. Mume wangu alirudishwa nyumbani mida ya saa 7 mchana. Alivyorudi nilikuwa nimejipumzisha ndani, ndo nilivyogongewa mlango na jirani yangu. Akanigongea mlango akaniita, Mama Bite, mume wako kumbe siku zote unamtafuta, alikuwa anaumwa, alikuwa Mloganzila, na hivi ilivyo amepoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mume wako amerudishwa. Amerudishwa na watu wa Mloganzila, yuko hapo nje, mimi ndio nimewaleta. Ikabidi mimi nitoke. Nikatoka mpaka nje, nikamkuta mume wangu hajitambui, hana hata nguvu za kusimama. Ni amechoka vibaya mno. Nikauliza, mbona mume wangu yuko kama hivi? Madaktari wakaniuliza, wale watu wakaniuliza, kwanza tuulize sisi nani, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshahamaki. Wakaniambia tuulize sisi nani, nikamwambia nataka nijue nyinyi kina nani. Wakasema sisi ni maafisa ustawi wa jamii wa Mloganzila. Tumemleta mume wako, tunaona humtafuti. Mume wako alipata ajali tokea tarehe 6 ya mwezi wa 4. Sisi tumeletewa tarehe 8. Ameletwa kwa rufaa ya kutoka Tumbi hospitali. Kwa hiyo mume wangu mimi, ina maana siku zote alikuwa amepata ajali huko Mloganzila, na hilo swala mimi nilikuwa silijui. Nikawauliza, sasa mimi mbona nimefika mpaka huko na sikuwa na taarifa zake? Wakasema sisi huyu tulikuwa tunamhudumia kama mtu ambaye asiyekuwa na jina. Alikuwa anahudumiwa kama mtu asiyekuwa na jina. Nikasema Sawa, lakini mimi huko nimefika. Wakanambia sasa sisi tumekuja. Kipindi hicho wamekuja wale maafisa ni wawili, mwanamke na mwanaume. Amekuja na mtendaji wa kata yetu ya Kilimahewa. Wakawa wamekuja pale, wakasema kwa mtendaji akaniuliza mbona mimi hujafika ofisini kwangu? Nikamwambia kuwa sina upeo, sikuwa na upeo wa haraka haraka, ni lazima nifike huko. Mimi niliona la msingi kwanza niende polisi. Kwa hiyo ndio maana na mimi nilienda kutoa taarifa polisi kuwa namtafuta mume wangu. Basi nimerudishiwa mume, nikakabidhiwa na bili ya Mloganzila kwa kwamba huyu mwanaume anadaiwa 720,000. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikasema asanteni nashukuru, lakini kipindi hicho mwanaume hana ufahamu na amepoteza kumbukumbu kabisa. Nikasema asanteni nashukuru. Tokea hapo mimi ndo nikamchukua huyu mwanaume kukaa naye nyumbani kwangu. Ni mtu ambaye haelewi chochote. Ila mimi nilichokifanya, nilivyomchukua mume wangu, ikabidi niwapigie simu familia yake, maana wazazi wake wako Iringa. Nikawapigia simu nikawaambia kwa kwamba mume wangu amerudi. Kama nilivyowaambia siku zote mume wangu amepotea, lakini sasa amerudi. Lakini kurudi alikorudi yeye ni sio mtu anayejitambua. Inaonekana kuwa kwamba huyu mwanaume alipata ajali kwenye kichwa, kama ni mtu ambaye amejeruhiwa kichwani. Wakanambia sasa, kwa hiyo tunafanyaje? Nikaambia mimi ninachokiona, naomba sapoti tu kutoka kwenu, mnisaidie ili nimuuguze mume wangu, kwa sababu mimi kwa muda wote niliyekuwa nikimtafuta huyu mwanaume sikuwa naingiza chochote zaidi ya kuzunguka tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sijiwezi kimaisha. Wakanambia la msingi sisi hapa tunafanya mpango, tunakutumia pesa umlete. Nikawaambia sawa. Mimi nikakaa ndani ya siku 5 sikuona sapoti yoyote. Ikabidi mimi nikawaambia familia yangu, mnanisapoti vipi kuhusu huyu mgonjwa? Wakanambia huu ugonjwa ni mkubwa. Sisi kusema eti tutahangaika peke yetu, tutapambana bila wazazi wake, haiwezekani. Inabidi sisi tushirikiane na wazazi wake. Na sio kama hatutaki, ila uwezo wenyewe ukiangalia kipato chetu ni kidogo. Hii shida ni kubwa. Kama hivyo kuna bili ya Mloganzila. Hebu nenda kwanza kawasikilize wazazi wake nao wanasemaje. Inabidi ubebe mgonjwa uende naye. Kipindi hicho nimeshahangaika na mume wangu mpaka amepata nguvu za kusimama. Anaweza kusimama, anaenda chooni mwenyewe na kurudi, lakini alivyorudi alikuwa hajiwezi kwa lolote. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nikamchukua mume wangu, nikaenda naye mpaka nyumbani Iringa ukweni. Nilivyofika Iringa nikamkabidhi mume wangu. Nilivyofika Iringa nikamkuta mama mkwe. Akanambia, he, siku zote unaniambia kuwa mume wako anaumwa, mimi nilijua unanitania. Kumbe mume wako anaumwa kweli. He, jamani mwanangu kweli anaumwa. Yule mama akamshika mkono mwanae akamuingiza ndani, na mimi nikawa nimeingia ndani nimekaa. Mama mkwe akaanza kuwapigia simu familia kwa kwamba jamani mwanangu amerudi, lakini kumbe anaumwa kweli. Mimi nilikuwa najua siku zote wanatutapeli tu, wanataka hela, kumbe mwanangu anaumwa kweli. Basi ndugu akaanza kukusanyika moja moja, wanakuja kumwangalia mume wangu. Na mama mkwe akanambia, baba yako hayupo kwa sasa hivi, ameenda kikazi. Kwa hiyo tumwache ndani ya siku 4-5 kwanza atafute hela, maana amekaa muda mrefu hajapata pesa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusimsumbue. Mazali umenikuta mimi na ndugu zake wapo, basi haina shida. Wewe tulia, sisi tutajua tufanyeje. Nikaambia sawa, lakini mama mimi nimekuja kwa kumuuguza mume wangu. Mama mkwe akanambia hamna tatizo. Basi mama akawa anawapigia simu watu, anawapigia simu, maana mama mkwe wangu amefanikiwa, amepata watoto 9. Kwa hiyo akawa anawapigia simu wanawe wote, ndugu, familia, jamani mwanangu amekuja anaumwa, mwanangu kaka yenu amekuja anaumwa, kwa sababu mume wangu mimi ni mtoto wa kwanza katika familia. Kaka yenu amekuja anaumwa, kaka yenu anaumwa, huku na huku. Basi ndugu akaanza kuja pale. Akaja mdogo wake wa pili, shemeji pole, kumbe umeteseka hivi, kaka anaumwa. Akaambia ndio hivyo, kaka yenu anaumwa. Basi tumekaa tunaongea ongea pale, huyu ndo mume wangu mimi hajui chochote. Basi mara kidogo imefika kitu kama saa 1, maana mimi Iringa nimeingia kitu kama saa 9 hivi jioni. Ilivyofika saa 1 akaja shemeji yangu ambaye ni watatu kuzaliwa katika familia. Alivyofika pale Akatukuta tunakula na yeye akakaa akala chakula, alafu alivyomaliza kula akanambia, shemeji, naomba unielezee ilikuwaje? Nikamwambia ndugu yako ndo kama hivi nilivyomleta, ndugu yako anaumwa. Ina maana kuumwa kwake mimi sijui kilichotokea, ila kwa kuwa amerudishwa na mimi huyu wa kwangu nitafanyaje? Nimeona nibebe wa kwangu nije naye nyumbani tusaidiane kumuuguza. Jibu la shemeji yangu akanambia, naomba unipe karatasi ya polisi kuashiria kwa kwamba huyu mume wako ameumia, yani kuashiria kuwa mume wako amepotea, unipe karatasi ya polisi. Nikamwambia mimi kusema ukweli karatasi ya polisi sina. Polisi mimi nimeenda, lakini majibu ambayo waliyenijibu polisi, mimi nikaona sikuona sababu ya kuendelea kurudi. Nimeenda polisi wameniambia kwa kwamba mwanaume huwa hapotei, anayepotea mtoto mdogo, huyo atakuwa ameenda kwenye mizunguko yake mengine. Kwa hiyo we tulia, unaweza ukashtukia baada ya muda fulani atarudi. Na mpaka siku ya mwisho nimeenda tena nikamwambia basi naomba hata muulize humo, inawezekana labda amekamatwa yuko humo ndani. Kweli waliita jina lake, huyu mtu hakuonekana. Na nikaenda Tumbi, hamna taarifa zake. Kwa hiyo mimi kama mimi nikajikuta sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Umeona? Kwa hiyo sasa ndo maana nilivyompata huyu mgonjwa nikaona la msingi nirudi. Na hata hivyo mimi huyu mgonjwa alivyopotea baada ya siku ya 4, maana nilikuwa namtafuta namtafuta sielewi. Siku ya 4 mimi nilienda kumfuata kijana ambaye walitoka wote na mume wangu, ambaye alimpigia simu saa 11 asubuhi. Nikaenda kumuuliza mume wangu, mbona mimi simpati kwenye simu? Akanambia mimi mwenyewe mume wako tuliachana naye jioni, tuliachana Mbezi kwa sababu unajua vurugu za Mbezi pale usiku magari. Kwa hiyo kila mtu alidandia gari yake, tukawa tumeondoka. Kwa hiyo mpaka tunafika Unjueni tunamsubiria mume wako, hatukuweza kumuona. Kwa hiyo sisi hatuna taarifa yote na kila tukimpigia simu mume wako hatumpati. Nikamwambia basi haina shida. Basi ndio kilichokuja kutokea hivyo. Sasa kule yule shemeji yangu sasa anang'ang'ania kwa kwamba wewe unajua kilichomkuta kakaangu. Huwezi kuja kuniambia kuwa kakaangu ana matatizo ikiwa wewe kama wewe huna karatasi yote ya kuashiria kwa kwamba ulikuwa unamtafuta. Ina maana kilichomkuta kakaangu mimi wewe unakijua. Kwa hiyo mimi ninachotaka uniambie tu ukweli. La sivyo beba mgonjwa wako uondoke naye kwenu. Nikamwambia kwa hiyo unanifukuza na mgonjwa? Akanambia beba mgonjwa uondoke naye, mimi simtaki hapa. Na nikiongea mimi katika familia kila mtu ananisikiliza. Ndugu zangu wa Tanzania, yule mtu sio kama alikuwa anatania, yule mtu alikuwa yuko serious. Mwisho wa siku akanambia sasa unaondoka hapa nyumbani kwangu, unaondoka hapa nyumbani kwetu, unaondoka na huyo mgonjwa. Mama mkwe akanambiaje, niachie mwanangu, muache kama alivyo. Akasema hapana, huyu anaondoka. Mimi siwezi nikakaa nikamvumilia mtu kama huyu hapa. Kaniumizia ndugu yangu afu leo aniletee. Huyu lazima aondoke naye. Sasa katika mkiki mkiki wa pale, mama mtu akasema mimi sielewi chochote, mimi la kufanya hapa silioni. Mimi nikampigia simu baba mkwe, nikamwambia kwa kwamba mimi nimekuja nyumbani lakini kuna matatizo, kwa hiyo mimi nabeba mume wangu naondoka naye. Akanambia niachie mwanangu. Niachie mwanangu nimuuguze mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilivyoangalia ule vurugu lililotokea pale hadi nataka kupigwa, asubuhi mimi ikabidi niondoke niwaachie mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa alikaa kule kuanzia hiyo tarehe, kuanzia huo mwezi wa 5, ilivyofika mwezi wa 6 tarehe 2 mgonjwa alitoroka. Alitoroka kule Iringa akarudi. Akanambia kabisa nimepita mapito magumu sana na hadi tumeshapigana ngumi na yule mdogo wangu mpaka nimemng'oa jino. Kwa hiyo ina maana nikiendelea kukaa kule nitakufa, mimi siwezi kupona. Kwa hiyo nimeona bora nikimbilie huku, usalama wangu upo kuliko kukaa Iringa. Nikamwambia basi hamna shida. Sasa mimi wewe wa kwangu nitafanyaje? Siwezi kukufukuza. Ni mume wangu, nimeishi naye miaka mingi, siwezi kumfukuza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko naye mimi mume wangu namuuguza mimi kama mimi. Sina sapoti yoyote. Natokea arudi nilikuwa nawapigia simu kuwaomba msaada, wananiambia sisi hatuwezi kukusaidia chochote. Kutokana na nini? Ametoroka mwenyewe. Wewe aliyekukimbilia ndo mzazi wake, sisi sio wazazi wake. Wewe kaa naye tu huko huko, sisi hatuhangaiki naye wala hatutaki chochote kuhusu huyo mume wako. Wewe utakavyoamua mwenyewe ndio hivyo hivyo. Lakini sisi kama sisi hatuwezi kukusapoti chochote kwa sababu ametoroka, na inaonekana wewe umemwendekeza sana huyo mwanaume, na ndio maana anakung'ang'ania sana.
Kwa sababu kama mtu anaweza kukimbia wazazi wake, ujue huyo hapo sisi hatuhangaiki naye tena, tumekuachia wewe kama wewe. Na tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi familia ya mume wangu hawanipigii simu, na mimi hata nikipiga simu hata wakipokea, yani wanavyoongea hawakupi ushirikiano wote wa kusema kwa kwamba wanataka wanisapoti kwa lolote kuhusu huyu mgonjwa. Na mimi kila nikimwangalia naona huyu mgonjwa hali zake, uwezo wa kumsapoti mimi kama mimi sina, kwa sababu amepoteza kumbukumbu, ana shida ya mgongo, lakini ni kikubwa zaidi inaonekana kama ni mtu ambaye aliyejeruhiwa na kitu kichwani. Hakuwa na kovu lolote katika ajali yake, zaidi ni sehemu ya kichwa tu ndo aliyerudi na mshono kutoka Mloganzila. Kwa hiyo sijui mume wangu alikutana na kitu gani, na mpaka nilivyofuatilia Tumbi, baada ya mume wangu kurudi nikasema sasa ndo nitafuatilia Tumbi nijue kwa kwamba mume wangu alipelekwa na nani. Mloganzila waliniambia alipelekwa na maaskari, lakini Tumbi hospitali walihangaika kupekua, hawakuona kielelezo chochote kuonyesha kwa kwamba huyu walikuwa naye. Kwa hiyo mimi kama mimi najikuta nashindwa kuelewa ugonjwa wa mume wangu ulianzia wapi na mwisho wa siku hadi kufika kule Mloganzila. Sasa kutokana na ndugu mwandishi, umeona shida aliyekuwa naye mume wangu, nilikuwa naomba serikali kuu, waziri wa afya mama yangu Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Dorothea Gwajima, waziri wa ustawi wa jamii, nilikuwa naomba msaada mume wangu ikiwezekana endelee kupata huduma Mloganzila, kwa sababu kila nikiangalia naona siwezi yani najitahidi kuumiza kichwa, lakini uwezo wa kumsapoti mume wangu sina, na mume wangu bado ni mgonjwa, kumbikumbu zake hazijakaa sawa. Nilikuwa naomba taasisi zingine zinisaidie niweze kumuuguza mume wangu, maana yeye ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi kama mimi mkono mmoja kumsapoti siwezi. Nilikuwa naomba jamani, serikali inisaidie ili mume wangu apate huduma, arudi kama dhamani, aweze kufanya shughuli zake na majukumu yake ya kitaifa. Ni kweli mimi ni mama mpambanaji, lakini upambanaji wangu bila kuwa na mwanaume hauwezekani. Kwa hiyo nilikuwa naomba sapoti, mume wangu ahudumiwe, apone, tuweze kuhudumia familia, maana bila yeye peke yangu siwezi. Kupambana peke yangu ni ngumu sana, kwa sababu nina mgonjwa nyumbani, siwezi kumwacha peke yake nikafanya lolote. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata msaada, maana nilijaribu kutafuta hata uwezekano wa kupata namba za mganga mkuu wa Mloganzila, lakini ilishindikana kutokana ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana msaada serikalini wanisaidie, mume wangu apate unafuu, aweze kuhudumia familia yake. Kwa watakayeguswa kuja kumuona mgonjwa, mimi nakaa Loliondo, nakaa maili 1 Kibaha. Mjumbe wangu wa shina anaitwa Amina. Anaitwa Amina. Namba zangu za simu 0695 52 34 59. Namba nyingine 0711 60 85 74. Mimi naishi Kibaha maili 1. Kwa wanayeguswa kuja kumuona mgonjwa, ninakaa Loliondo, ninakaa maili 1 Loliondo. Ukifika Loliondo unaulizia mtaa wa Kilimahewa, ndo ninakoishi na mgonjwa. Mume wangu ndo ninakaa naye huko. Namba zangu ni zile zile 0695 52 34 59, 0711 60 85 74. Atakayeguswa anisapoti chochote. Ila nashukuru sana EFM kwa kunisikilizisha na Watanzania wote. Asante, Mungu awabariki sana. Naamini mtanisaidia ili niweze kulipa hilo deni la Mloganzila na mume wangu aendelee kupata matibabu, kwa sababu ugonjwa wake bado unaniumiza kichwa sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.